Padri, uipokee na kafara hii ya kiroho na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli utakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Andrew Chamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Nguvu kwa chakula cha mbinguni, na wote unawatunza daima wastahili kupata ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tunasali sala kwa ajili ya zaka. Sala ya zaka.
Jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwatazame kwa wema hawa watumishi wako waliokuja mbele ya hekalu lako takatifu wakikutolea zaka fungu la 10 la mapato halali kutoka katika kazi zao, biashara zao, na pia wamekutolea sehemu ya 10 ya mazao yao ya ardhi na sehemu ya 10 ya mifugo yao iliyonona. Uwabariki na uwalinde, wawe na afya njema, uwakinge na magonjwa, misiba na ajali mbalimbali. Ubariki kazi na mishahara yao. Nyesha mvua na uzuie jua kali isinyaushe mbegu mashambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao. Mifugo yao iongezeke kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura na watakatifu somo wao. Wakinge na maoteo yote ya Shetani. Wajalie wadumu kukupenda na kukutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani waufikishe kwako mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Tusikilize matangazo ya Dominika. Leo ni Dominika ya 18 mwaka C wa Kanisa. Pia ni Dominika ya kwanza ya zaka hapa parokiani. Dominika ijayo ni Dominika ya 19 mwaka C wa Kanisa. Pia itakuwa ni Dominika ya pili ya zaka hapa parokiani. Tunazishukuru jumuiya zilizofanya usafi hapo jana na kusimamia misa za leo. Mungu hawabariki sana. Zamu ya Dominika ijayo ni kama ifuatavyo. Mtakatifu Jerome watasimamia misa ya kwanza, Mtakatifu Efraimu watasimamia misa ya pili, Mtakatifu Prosper watasimamia misa ya tatu, na misa ya jioni itasimamiwa na jumuiya ya Mtakatifu Roberto Bellarmino. Tunawaomba wanajumuiya wa jumuiya hizi zote wafike siku ya Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi wa mazingira ya kanisa. Matoleo ya Dominika iliyopita, matoleo yote kwa ujumla, misa zote ilikuwa ni 5,982,200. Matoleo ya zaka kwa mwezi wa saba ni kama ifuatavyo. Idadi ya waliotoa matoleo ya zaka ni 1237 ambao wametoa jumla ya 61,239,239. Ukilinganisha na matoleo ya zaka kwa mwezi wa sita, idadi ya waliotoa ilikuwa ni 1234 ambao walitoa 58,612,575. Kwa hiyo ukiona hapa kuna utofauti tu wa waamini watatu tu ndio walioongezeka kwa mwezi wa saba kutoa matoleo ya zaka. Basi tunaendelea kuhimizana tutoe matoleo ya zaka, tumshukuru Mungu kwa yale anayotujalia. Na kama tunavyojua, waliosajiliwa kutoa zaka Kwa parokia yetu hapa ni 4853. Hivyo hata nusu ya waliosajiliwa kutoa zaka bado hatujafikia. Tuendelee kujitafakari mioyoni mwetu jinsi gani Mungu anavyotukirimia neema na baraka, lakini tunashindwa wakati mwingine kutoa shukrani zetu. Matoleo ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Kanda ya Watakatifu Afrika waliadhimisha na shukrani yao 100,000 iende kwa wahitaji. Jumuiya ya Mtakatifu Eusebius nao waliadhimisha shukrani yao 100,000 iende kwenye Tibu na Fariji. Jumuiya ya Mtakatifu Christopher nao waliadhimisha shukrani yao ni 200,000 iende kwenye Tibu na Fariji. Jumuiya ya Mtakatifu Alphonse Maria nao pia waliadhimisha matoleo yao ni 100,000, Tibu na Fariji. Christina Ruiza anamshukuru Mungu kwa kumponya, shukrani yake 10,000 iende kwenye Tibu na Fariji. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata kazi na anaomba mpe ulinzi na afya njema, shukrani yake 50,000 iende kwa watoto yatima. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata matokeo mazuri ya mitihani wa kidato cha sita, shukrani yake 10,000 iende kwa wahitaji. Kristo mmoja kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Felista anamshukuru Mungu kwa upasuaji aliyofanyiwa kwenda vizuri, na anamuomba Mungu awabariki jumuiya yake, familia yake na familia ya Dr. Kundi ambao walimuombea. Shukrani yake 20,000 iende kwa wahitaji. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kupata chuo, shukrani yake 10,000. Happy anamshukuru Mungu kwa kwenda na kurudi salama safari yake, shukrani yake 40,000 iende kwa watoto yatima. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa uponyaji, shukrani yake 50,000 iende kwa watoto yatima. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumpa mwenza wake wa ndoa moyo wa ibada, na anamwomba Mungu amsaidie asirudi nyuma tena. Shukrani yake 20,000 iende kwenye Tibu na Fariji. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kushinda vita kubwa iliyokuwa inamsumbua, na anazidi kumwomba Mungu azidi kuwapa ulinzi wa kiroho na kimwili. Shukrani yake 100,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumponya na anamwomba Mungu aendelee kumlinda. Shukrani yake 50,000 iende kwenye nyumba ya mapadre. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote anayomjalia na anamwomba azidi kumbariki. Shukrani yake 10,000 iende kwa watoto yatima. Familia moja anamshukuru Mungu kwa mtoto wao kumaliza salama masomo yake nchini China na kurudi salama, na anaomba baraka na afya njema. Shukrani yake 50,000 iende kwa wahitaji. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka na neema anazomjalia katika maisha yake, na anaomba baraka na neema izidi kwake na familia yake. Shukrani yake 50,000 iende kwa watoto yatima. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema aliyomtendea yeye na familia yake na ndugu zake na kwa kuwalinda katika safari walioifanya. Pia anamwomba Mungu aendelee kuwalinda siku zote. Shukrani yake 20,000 iende kwa wahitaji. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza salama mitihani yake na anamwomba Mungu azidi kumjalia yaliyo mema katika maisha yake. Shukrani yake 100,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia matokeo mazuri ya kidato cha sita na anamwomba Mungu aendelee kumwongoza katika maisha yake. Shukrani yake 70,000 na ameomba iende kwa wahitaji. Jumla ya shukrani kwa Mungu kwa wiki hii ni 1,160,000. Tunawashukuru wote wanaomrudishia Mungu shukrani. Misa za somo wa kanda na jumuiya kwa Jumamosi ijayo, Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8. Kanda ya Mtakatifu Dominiko wataadhimisha saa 1 asubuhi. Jumuiya ya Mtakatifu Adolf Mkasa wataadhimisha saa 1 asubuhi. Jumuiya ya Mtakatifu Carlos wataadhimisha saa 10 jioni, na jumuiya ya Mtakatifu Achilles Kiwanuka wataadhimisha saa 1 asubuhi.
Basi wanaokuja kuwachukua mababa kwa ajili ya maadhimisho ya ibada hizi wafike mapema ili waweze kuanza kwa muda ambao tunautangaza. Kutakuwa na misa ya pamoja kati ya wanawaka wote wa hapa parokiani na wanashirika wa shirika la Mtakatifu Yosefu kutoka parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Misa itafanyika hapa parokiani Jumatano ya wiki hii tarehe 6 ya mwezi wa 8, siku ya Jumatano kuanzia saa 12 jioni. Tunaomba sana akina baba wote wahudhurie misa hii na pia waumini wengine tunaombwa kushiriki. Uongozi wa WAWATA unawakumbusha kina mama wote kuwa Ijumaa ya wiki hii tarehe 8 mwezi wa 8 ndiyo siku ile ya bonanza la kina mama wote litakalofanyika katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Usafiri wa kwenda utakuwepo, magari yataondoka hapa parokiani saa 1 asubuhi. Hivyo tuwai tuweze kwenda kwa pamoja. Aidha, uongozi wa WAWATA pia unawapenda kuwashukuru wakina mama wote waliohudhuria mkutano uliofanyika Dominika iliyopita, na wanaombea akina mama wote baraka na neema kwa jinsi walivyoshikamana na kuhudhuria kwa uaminifu. Mungu awabariki sana. Uchaguzi wa viongozi wa jumuiya utaendelea Jumamosi ijayo tarehe 9 ya mwezi wa 8. Tunaomba sana jumuiya ambazo zitakuwa zinafanya uchaguzi basi wazingatie kuwa siku ya uchaguzi mkutano utakuwa ni maalum kwa ajili ya uchaguzi tu. Aidha, tunawasihi sana wanajumuiya wote kuhakikisha wanahudhuria mikutano ya uchaguzi bila kukosa. Tunaendelea kuwakumbusha waamini wote ambao bado hawajapata bahasha za kumtolea Mungu shukrani kwa mavuno ya jimbo. Tujitahidi kuchukua hizo bahasha ili tuwapatie waamini mapema ili waweze kuandaa matoleo manono ya kumshukuru Mungu, yaani mavuno ya jimbo. Basi bahasha zilianza kugawiwa tangu Dominika iliyopita na jumuiya nyingi bado hazijachukua bahasha hizo. Mara baada ya misa hii, basi tunaomba wanajumuiya au jumuiya ambazo hazijachukua bahasha za mavuno jimbo wachukue ili waweze kuandaa mavuno yao manono. Na bahasha hizo zitarejeshwa kwa kiongozi wa jumuiya kabla ya tarehe 27 ya mwezi wa 9. Tunaomba viongozi wa jumuiya muwe waaminifu kwenye hilo ili tuweze kupata mavuno mazuri parokia yetu hii ya Kinyerezi. Tusikilize matangazo ya ushemasi na upadirisho kwa mara ya kwanza. Frater Bartolomeo Florian Paulo wa shirika la Wapolotini kutoka parokia ya Nangwa Mburu, na kwa sasa anafanya uchungaji katika parokia ya Zingiziwa. Anategemewa kupata ushemasi tarehe 3 mwezi wa 9 katika parokia ya Galapo Mburu. Tangazo la upadirisho. Shemasi Oresto Angelo Kapugi SBS wa shirika la Mungu Mwokozi wa Salvatoriani anategemewa kupata upadre tarehe 3 ya mwezi wa 9 katika parokia ya Kisugu Pwani. Basi tuwaombee waweze kuliongea altare ya Bwana kama wanavyotamani. Tusikilize matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Fidelis Josephat Mgashwa kutoka parokia ya Ngerenalo Arusha na Twawike Bagaza Mwaipopo kutoka Moravian Temeke wanatarajia kufunga ndoa tarehe 6 ya mwezi wa 9. Kwa mara ya pili na mara ya tatu tuangalie ubao wa matangazo, na yoyote mwenye kujua kizuizi cha ndoa hizi zisifungwe basi alete taarifa kwa baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo ya Dominika, nawatakia Dominika njema.
Tusimame.
Bwana